لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح رب الأملاك والروح، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها.
الرحمن الرحيم، الغفور الغفار، الوهاب الكريم، العزيز الجبار، العليم الحسيب، الحليم الرقيب، الظاهر الباطن، الرؤوف المجيب، العفو الرافع، التواب المانع، الفتاح الجامع، الضار النافع، الحكيم الخبير، السميع البصير، الحميد المحصي، العلي الكبير.
لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sifa zote njema na zistahiki yeye Allah muumba ulimwengu na vilivyomo, kisha sala na salamu zimfikie Hashimu pamoja na ali zake walosifika kwa ukarimu. Mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena tumeafikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ametupa afya, ametupa siha, ametupa na uhai ili tuweze kukutana na kuendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pia kupata kujifunza, kwani pia kujifunza ni ibada. Kipindi ni kile kile, TUMJUE Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama ada ni mimi wako katika studio hizi Suleiman Ali, na pamoja nami ni shekhe wetu ambaye muda si muda tutakuwa tunajumuika naye, Sheikh Salim Mwega. Kama husia tu ni kwamba Ramadhani inatufunza sisi kuwa wakarimu, na ikiwa tunajifunza jambo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni kwamba mtu hapungukiwi kwa kutoa, kwa sababu utaona watu wengi wanafuturishana, watu wengi wanaalikana, kiasi kwamba mtu asipokuja kwako mtu unajihisi kana kwamba umekosewa. Ni kwa nini watu hawaji kwangu? Kwa sababu ya ukarimu huu, na Mwenyezi Mungu anazidisha fadla. Hii ni madrasa, tunajifunza kwamba mtu hapungukiwi na kile unavyozidi kutoa Mwenyezi Mungu huzidisha baraka. Basi kwa sababu tuko katika siku hizi na tunaelekea ukingoni, ni tuwe tumejifunza darsa hii, na hata baada ya Ramadhani tuendelee kuwa ni waja wakarimu na tuwakumbuke wale ambao hawana katika jamii, mayatima ambao wako katika jamii, watu ambao hawana, hawajiwezi, tuweze kuwakumbuka kwa wingi, kwa sababu hii ndiyo darsa na ndiyo madrasa ambayo tunajifunza. Insha Allah, namuona shekhe ameshatia timu katika studio hizi, ni baada ya muda usiokuwa mrefu ili aweze kutulia na kuendeleza kipindi chetu hiki. Karibu mpenzi mtazamaji, na kama nilivyoahidi ni kwamba shekhe wetu alikuwa ameshatia timu katika studio hizi na sasa hivi ameshajituliza, yuko tayari kuendeleza bahthi zetu hizi ambazo tunaziendeleza sisi. Tulikuwa tukijadili shari na kheri, kusema shari inatoka wapi na kheri inatoka wapi, ilhali tumesema kwamba Mwenyezi Mungu ndio failul hakiki, ya kwamba yeye ndio mtendaji wa kweli na yeye ndio khalik na ni yeye peke yake mtendaji. Tulikuwa katika bahthi hii na tulikuwa tumeanza kuchambua, na inshallah hii leo pia tunaendelea katika viwanja hivi ili tuweze kupata ufafanuzi zaidi na kuweza kuelewa kwa mapana na marefu inshallah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Vipi hali Sheikhna?
Alhamdulillah, tushukuru.
Najisikiaje na hali? Na tumefurahi kuona na Mola atakabali ibada zako na juhudi hizi inshallah.
Alhamdulillah, mambo si mabaya. Alhamdulillah, inshallah na nyinyi pia inshallah taala, na waumini pia wote.
Naam. Inshallah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ndugu zanguni, Waumini watazamaji, tunaendelea na bahthi yetu kuhusiana na at-tauhidi fil khaliqiyya.
Naam.
Na katika tauhidi fil khaliqiyya tulikuwa tumeingia kwenye kuzungumza ya kwamba utendaji wa mambo ni kwamba mwenye athari, kwa sababu tauhid fil khaliqiyya maana yake ni kwamba muumbaji ni mmoja tu, naye ni Mwenyezi Mungu, na tulitoa dalili za kuthibitisha vile. Na pia jambo la pili ni kwamba mwenye athari ni yeye tu, mwenye kutoa athari ya kuwepo au matendo yote yale yanafanyika ulimwenguni hasani yake. Lakini hapa tukaja tukasema ya kwamba kuna wengine kutokana na hii kanuni ambayo tulisema ya kwamba kuna kanuni ya illa wa ma'lul, yani kanuni ya sababu na visababishwa, ya kwamba kuna hii kanuni ambayo Mwenyezi Mungu kama vile tuliona kwenye hadithi ya kwamba Imamu anasema ya kwamba aballahu an yujri al ashya illa biasbabiha, ya kwamba Mwenyezi Mungu amekataa, yani ameweka ni kanuni ya kwamba kila kitu kilichopo kwamba kifanyike kwa sababu zake.
Yani biasbab.
Sasa kwa hivyo kikawa akaweka kila kitu na sababu yake, yani kuna illa au sababu ambayo ipo ya kila kitu. Sasa mazungumzo yalikwamba tulifikia kwamba kuna baadhi katika Waislamu kwa sababu ya kuona ya kwamba kana kwamba vitu hivi vinapingana, ya kwamba kanuni ya sababu na kuwepo Mwenyezi Mungu, ya kwamba mwenye uwezo wa kila kitu na ndio mtendaji, hasa tauhid, wakaona ya kwamba inapingana na tauhid. Kwa hivyo wakaona ya kwamba la, hii kanuni ya sababia hatuikubali, haipo. Kwa hivyo wakasema ya kwamba kinachofanyika ni ada, ni mazoea tu ya kwamba ndio Mwenyezi Mungu ameumba, lakini kitu hii ni sababu ya hii. Kwa mfano mtoto ni sababu ya iliyotokana ali mtu ambaye aliyetokana na mama yake. Hii si sababu kamili ya kuwa mama yake na baba yake ndiyo sababu yake, bali ni ada tu imetokezea. Sasa hayo ndio alikuwa. Alafu tukaja tukasema ya kwamba kuna akida pia ambayo ipo ni kwamba Mwenyezi Mungu kwa vile ana uwezo wa kufanya kila kitu, bikulli shay'in qadir, ana uwezo wa kufanya kila kitu. Kwa hivyo hata dhulma, hata shari anafanya. Na pia miongoni mwa akida za baadhi ya Waislamu katika baadhi ya madhehebu ya kiakida ni kwamba alqadaru khairuhu wa sharruhu min Allah, yani ni kwamba shari inatokana na Mwenyezi Mungu, kheri inatokana na Mwenyezi Mungu.
Min Allah.
Sisi tulisema hapana, shari haitokani na Mwenyezi Mungu, lakini kheri inatokana na Mwenyezi Mungu. Na tulisema ya kwamba biyadihi alkhair kwenye Qur'an, hakuna biyadihi shar, bali tuliona mazuri yote yanatokana kwa Mwenyezi Mungu, maovu mabaya yanatokana na binadamu, kama vile Qur'ani tulisoma aya hii nairudia, inasema ya kwamba ma asabaka min hasanatin fa min Allah, ya kwamba chochote kinachokupata katika kizuri kinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wama asabaka min sayyi'atin fa min nafsi, na kitu ambacho chochote kinachotokana, yani kibaya ambacho kinakusibu kinakupata, basi kinatokana na wewe, akijatokana na Mwenyezi Mungu. Alafu tulisema ya kwamba shari ni kitu ambacho ni nisbi, yani cha ulinganifu, yani ukilinganisha hiki na hiki, vikiwa vitu viwili, shari ndio inapatikana. Ikiwa kitu peke yake hakuna shari yoyote. Shetani ni kheri akiwa peke yake, lakini akiwa na binadamu ni shari kwa binadamu. Sasa kwa hivyo shari ni kitu ambacho ni cha kulinganisha, kwa hivyo hakipo kihakika, hakipo, ila tu ni kwa sababu ya kuwepo vitu viwili kunakuwa kuna mgongano, ndio kunakuwa kuna shari.
Naam.
Ama kitu chenyewe ni kheri, vitu vyote ni kheri. Mwenyezi Mungu ameumba, alladhi ahsana kulla shay khalaqa, yani Mwenyezi Mungu ameumba, amefanya kila kitu kizuri akakiumba, yeye ndio amekiumba kile kizuri. Sasa turudi kwa upande, tutosheke na hali ya mazungumzo kuhusu shari na kheri. Hata ingawa mazungumzo yako mengi hapa, tunazungumza tu kwa kuashiria tu baadhi ya mambo, na wenye kupenda wangeweza kufuatilia mambo haya ya akida katika vitabu vya akida.
Naam.
Bali akida ni jambo muhimu sana watu kusoma, linashinda hata elimu nyinginezo zote. Fiqhi kwa mfano, kujua hukumu za Mwenyezi Mungu ni muhimu sana, lakini kujua akida ni muhimu zaidi pia.
Mhm.
Sasa kwa hivyo mtu anatakana kujitahidi asome vitabu, asikilize darsa zile ambazo zipo za husiana na akida, ni muhimu na zinakuza, kwa sababu akida ni mizizi ya mti.
Mhm.
Mti ukiwa hauna mizizi kuanguka ni rahisi.
Mhm.
Na pia bado zaidi ya hapo, mti chakula chake kinapatikana kupitia kwenye mizizi. Sasa akida ni sawa na mizizi, na ndiyo inayovuta chakula na maji, na ndiyo inapatia nguvu mti, ndio kaweza kusimama, ndiyo matawi yaonekane.
Mhm.
Hizo ahkam na nini hayo ni matawi ambayo yanapatikana. Kwa hivyo unapokuwa yuko sawa katika akida yako, matendo yako pia yatakuwa sawa, hukumu za Mwenyezi Mungu utatekeleza zaidi kwa njia nzuri.
Mhm. Naam.
Sasa tuende kwenye dhulma. Dhulma, Mwenyezi Mungu hawezi kufanya dhulma. Tumesema ya kwamba laysa bidhallamin lilabid, yani kwamba Mwenyezi Mungu si mwenye kuwadhulumu waja wake.
Lilabid. Waja. Mhm.
Na kwa nini dalili ya kiakili ya kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kudhulumu kamwe kabisa? Wengine wanaangalia kwa mfano sisi tunasema Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Tukirudi kwenye pia madhehebu ya Kiislamu, kuna madhehebu mawili ndio yanaitwa adlia, yani madhehebu yenye kuamini uadilifu wa Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu ni mwadilifu.
Mhm.
Ama hao ni Mu'tazila, ama wengine ambao ni Ashaira katika madhehebu ya Kiislamu, wao wanasema ya kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kudhulumu, anaweza kumchukua binadamu kwa mfano, badala ya kumuingiza motoni akamuingiza, badala ya kumuingiza peponi akamuingiza motoni.
Mhm.
Mtu alikuwa muumini amefanya matendo, Mwenyezi Mungu akamuingiza motoni. Na anaweza kufanya kinyume chake, mtu muovu kabisa akamchukua akamuingiza peponi. Si ana uwezo wa kila kitu, anaweza kufanya dhulma nani.
Mhm.
Lakini sisi ambao ni adlia, yani sisi imamia, madhehebu ya Shia Ithna Asharia na Mu'tazila, tunasema la, Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, hawezi kufanya dhulma.
Mhm.
Na tukirudi, dalili za kiakili zipo tu za kutosha za kuthibitisha jambo hili. Dalili ambayo tunasema ya kiakili ni kwamba hata ingawa tumesoma aya pia inasema Mwenyezi Mungu si mwenye kudhulumu, ni kwamba mwenye kufanya dhulma au ovu lolote lile, kinyume cha wema, yani uovu lolote lile ambalo linafanyika, ikiwa mtu kuna mambo fulani karibu manne matano, yani kwamba hayo ndiyo sababu ya kufanya dhulma.
Mhm. Mhm.
Jambo la kwanza ni kwamba ujahili, yani kutojua. Mwenye kufanya dhulma aweza akadhulumu kwa sababu hajui ya kwamba anafanya dhulma, ya kwamba labda haki ya fulani ni hii, lakini akampa fulani kitu fulani.
Mhm.
Kama sasa hivi ikatokezea kwamba hii ardhi ni ya fulani, lakini wewe kwa kutojua ukaona majina labda yanakaribiana, ukaandika jina la huyu na ukampatia karatasi, ukamdhulumu yule ambaye ni haki yake.
Mhm. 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 Mhm.
Kumbe majina ndiyo yamekuwa karibu kwa sababu ya kutojua na labda hukuchunguza.
Mhm.
Sasa ile dhulma imetokana kwa kutojua, kwa kutokuwa na elimu ya kutosha.
Mhm.
Ama kama daktari akamfanyia dhulma mgonjwa, akampa dawa ambayo haifai, kwa sababu nini?
Mhm.
Labda dawa hakujua ya kwamba dawa anayompatia sio ile ambayo inatakana apatiwe, akampatia dawa yule mtu akakufa.
Mhm.
Sasa kesho akahukumiwa kwamba amemdhulumu huyu, amemuua.
Mhm. Mhm.
Sasa hii dhulma inayotokana na kutojua. Sasa je, Mwenyezi Mungu hajui?
La.
Mwenyezi Mungu anajua kabla ya kumuumba mwanadamu kile kinachomhusu atakapozaliwa, atakapokuwepo, hata baada ya kutokuwepo kwake pia ana elimu, yani ana ujuzi wa kila kitu.
Mhm. Mhm.
Elimu yake ni pana, ni mkamilifu katika elimu. Kwa hivyo hawezi kufanya dhulma kwa sababu ya kutojua.
Mhm.
Hiyo ya kwanza. Ya pili, sababu ni kuwa na haja. Je, mtu anaweza kufanya haja nini kudhulumu kwa sababu ya kwa ajili ya haja? Ndio, watu wengi, hata wengi wanafanya, hata wale ambao wanashikwa kwa sababu wamemdhulumu mtu, wengi husema kwamba nilikuwa na haja ndio ikabidi nifanye vile.
Mhm. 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 Mhm.
Yani ana njaa ikabidi ampige mwenzake amnyang'anye kwa sababu ana njaa, ana haja ya chakula, anataka mali atajirike, ndio aweze kufanya mambo yake ambayo anataka, anunue kiwanja, ardhi, sijui anunue nyumba, anunue ile haja ambayo yuko nayo, kwa sababu ana haja na vitu hivi, basi akamdhulumu.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
akamnyima haki yake yule ndio aweze kufikia haja yake.
Mhm.
Lakini Mwenyezi Mungu tunaona ya kwamba yeye ni tajiri wa kila kitu, hahitaji.
Mhm. Mhm.
Basi vitu vyote ndio ameviumba, atakuwa na haja ya kitu gani? Akitaka kitu kiwe kinakuwa, kun fayakun.
Mhm.
Hawezi kufanya dhulma kwa upande
Anasema antumul fukara na Mwenyezi Mungu.
ila Allah, wallahu huwal ghaniyul hamid.
Naam. Naam, naashiria kwamba tutaenda katika mapumziko mafupi kisha tutarejea inshallah.
Sawa, inshallah.
Mpenzi mtazamaji, usiondoke, bado tunaangalia sababu hizi za dhulma. Ni baada. Karibu katika awamu ya pili ya kipindi hiki. Kipindi ni TUMJUE Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni mimi wako Suleiman Ali, na pamoja nami ni shekhe wetu Sheikh Salim Mwega. Tunaangalia sababu ambazo zinampelekea mja kudhulumu na ni kwa nini Mwenyezi Mungu hawezi kudhulumu. Tumeangalia sababu ya kwanza, huenda ni kutokana na ujahili, kutojua, mtu akafanya dhulma kwa sababu hana elimu, lakini tumesema Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa mambo yote. Kisha sababu ya pili ambayo tulikuwa tukiangalia ni kwamba mtu ana mahitaji na ameshindwa kuyafikia, na mbinu ya kuyafikia ni kwamba afanyeje? Amdhulumu mtu. Lakini je, Mwenyezi Mungu ni mhitaji? La, Mwenyezi Mungu hahitaji. Naam, karibu tena katika kipindi hiki.
Asante sana.
Naam.
Ndio, tuendelee sasa na sehemu hiyo nyingine.
Mhm.
Ni kwamba jambo la tatu ambalo lipo laweza kusababisha mtu awe atafanya dhulma ni kwa sababu ya kufanya kitu bure ovyo tu, yani abathan, bila sababu.
Mhm. Mhm.
Basi anafanya tu, ukimuuliza basi. Kama vile watoto pia huwa wanafanya vitu, ukimuuliza anafanya ni nacheza, ni mchezo anafanya, yani mambo yake tu anafanya bure tu kwa mchezo.
Mhm. Mhm.
Sasa na Mwenyezi Mungu hafanyi mambo bure bila lengo, basi unafanya nini?
Mhm.
Ama kama vile mtu chukua kalamu akawa anacheza naye, ukimuuliza anafanya nini, anacheza na kalamu.
Mhm.
Kwa nini? Ah, hivi tu basi.
Mhm.
Basi hakuna kitu, una lengo gani? Hamna. Basi ni hivyo tu basi.
Inanikumbusha huko kwetu nini, msimu wa mwaka mpya unapoingia, watu wa nje wanafanya nini, maandamano, wanafurahia nini. Sasa kuna watu huchukua mawe wakawa wanarusha juu ya nyumba. Sasa
Ndiyo.
ukimuuliza mtu pia kwa nini, huenda atasema ni hivi hivi tu narusha, lakini huenda ile jiwe ambalo analirusha likamgonga mtu na kumuumiza.
Mganga mtu hana lengo, basi ni sema basi ni hivyo, anafurahia.
Naam, anafurahia mwaka mpya kwa mtindo huu. Naam.
Sasa hii Mwenyezi Mungu kweli anaweza, hata Mwenyezi Mungu amepinga jambo hili kwenye Qur'ani. Anasema afahasibtum annama khalaqnakum abatha, yani ya kwamba tumewaumba hivi tu bure.
Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu, mnafikiria kwamba tumewaumba bure tu?
Mm.
La.
Kwa baba zetu walikuwa na pass time tu.
Na pastime. Haiwezekani. Hii Suratu Mu'minun aya 115.
Mhm.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu afanye kitu bure bila lengo. Nyingine sababu utaweza kusema ni kwamba anafanya dhulma kwa sababu ya suu tadbir, yani usimamizi mbaya, uendeshaji wa mambo vibaya.
Mhm. Mhm.
Yani kama vile viongozi labda huwa yuko tu leo atafanya kitu, amrishe jambo, baada ya muda afanye kinyume chake.
Mhm.
Sasa watu wanashindwa, mbona umetuamrisha hivi, kesho unakuja unatukataza, unafanya kitu kingine, mambo kama hayo.
Mhm.
Sasa Mwenyezi Mungu hawezi kufanya kitu kama hicho. Ama kwa mfano Mwenyezi Mungu anawakataza mambo yale yeye anafanya.
Mm.
Mwenyezi Mungu hawezi kuamrisha, anakuamrisha wewe usifanye dhulma na yeye mwenyewe anafanya dhulma.
Naam.
Kwa hiyo ni kinyume cha mtu mwenye hikma. Mtu mwenye hikma hafanyi kitu kama hicho. Yeye kile anachokataza ni kile anachojizuia, na hawezi kufanya kuamrisha kile ambacho anafanya, na hawezi kukataza kile ambacho yeye ana nini anakifanya.
Mhm. Mhm. Naam.
Sasa amrisha kile ambacho hakifanyi. Kwa mfano sasa, kwa mfano amrisha ya kwamba swala kwa mfano ama hiyo hiyo dhulma na uadilifu, akaamrisha kwamba nyinyi mfanye uadilifu na yeye mwenyewe anafanya dhulma.
Mhm. Mhm.
Bali tunaona kama Qur'ani pia vile inavyosema katika Suratu Nahl aya 90 inasema inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, yani Mwenyezi Mungu anaamrisha tufanye uadilifu na ihsani, wa itai dhil qurba, na kuwapatia watu wa karibu, wa yanha anil fahshai wal munkar, na anakataza machafu na maovu, wal baghi, Na pia dhulma.
Mhm. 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 Wal munkar. Naam. Mhm. Dhulma.
Sasa vitu hivi ikiwa Mwenyezi Mungu ndio anakataza, ye mwenyewe pia atakuwa akifanya, kuonyesha basi ikiwa atafanya hivyo atakuwa hana hikma.
La.
Na ameweka hata kwenye Qur'ani, kwenye aya za Qur'ani ya kwamba vitu hivi anakataza, alafu kesho yeye mwenyewe ndio awe anafanya, itakuwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hawezi kufanya kitu kama hicho, yani usimamizi ambao haufai au uendeshaji wa mambo kinyume cha vile ambayo inapingana, yani kwa njia ambayo inapingana na hikma. Yeye ni mwenye hikma. Sasa pia jambo la tano litakuwa hili, yani mwenye kufanya dhulma atakuwa anafanya dhulma kwa ajili ya kutafuta ladha. Yani ana haja na kitu kile kiladha, yani anapata ladha katika kufanya vile. Kama wengine utakuta atakuja atawaua watu tu, anafurahia kuona damu, sijui ile ndio ladha yake ile kufanya nini. Au kama vile wengine utakuta anatafuta ladha, akamchukua mtu mwanamke akamdhulumu, kafanyia haja zake zile, kumnajisi na nini, kwa sababu ya kwamba anatafuta ladha. Labda baadaye utakuta anajuta, alafu anasema kwamba oh, nimetawaliwa na ladha na hawa za nafsi na nini. Hapo itakuwa haiwezekani. Sasa ladha na shahawa hasa hivi ni vivutio ambavyo viko kwenye nafsi ya mtu, vivutio vinakuvuta uelekee kwenye jambo hilo. Chakula unakiona kinakuvutia, kunakuwa kuna mvuto fulani ambao uko nao kwenye mwili wako, kwenye nafsi yako, unakuvuta kwenye kupenda kile chakula kwa sababu. Lakini kama ungekuwa hauna ile shahawa, hauna ladha ambayo unapata labda kutokana, utakiangalia chakula na wala hutakifanya chochote, hautakila. Sasa ile ladha, ile hali kwa njia fulani ni kutawaliwa. Kuna kutawaliwa, ima ni kwa daraja yote ile, iwe ndogo iwe kubwa. Kwa daraja ndogo ni ile ambayo ni akili inakubali ya kwamba lazima, kwa sababu ya Mwenyezi Mungu ametuwekea hii kwa sababu ndio tuweze kuishi. Ukikosa hiyo basi hata utakula chakula na utaendelea kuishi. Hiyo ni kwa kiwango kile ambacho, lakini inapita pale inakuwa sasa la, sio haja, yani sio haja hiyo ambayo unatekeleza tu, ni ladha tu unafuata. Na hii inakuwa ni kutawaliwa, na hii wewe unakuwa uko dhaifu kwa upande mwingine.
Naam.
Na tunarudi kwenye Qur'an, tunaona ya kwamba jambo hili pia halifai. Qur'an yenyewe inasema afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, je, umemuona mtu ambaye ameifanya nafsi yake ndio Mungu wake? Yani anamuamrisha, anamuelekeza, wewe unakuwa chini ya utiifu wake. Wa adhallahu ala ilmin, na hii hawa yake ikawa imemupoteza na hali ya kuwa anajua, ana ilmu, anajua hiki hakifai, lakini anafanya. Wajaala ala basarihi gishawa, na samahani, wa khatama ala sam'ihi wa qalbi, na hii hawa matamanio haya yakamfunga yakamziba kwenye masikio yake, wakawa hayasikii, wa qalbihi, na moyo wake pia ukawa hufanyi nini. Qalbi hapo ndio ni akili ya mtu.
Naam.
Wajaala ala basarihi gishawa, na akajalia hii hawa yake akatawaliwa mpaka macho yake pia yakawa na kizuizi, haoni tena. Faman yahdihi min ba'di llah, nani atamuongoza baada ya Mwenyezi Mungu? Sasa hii ladha na matamanio ni kitu ambacho kinamtawala mtu, ndio akafanya nini? Akafanya dhulma. Sasa Mwenyezi Mungu ana hali kama hii?
La.
Haiwezekani. Mwenyezi Mungu hafanyi kitu kwa ajili ya kutana, kujituliza, kutaka ladha, kuvutiwa na hali ile. La. Hii aya ambayo tumesoma ilikuwa ni katika Suratu Jathia aya 23. Kwa hivyo tunaona wazi ya kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kufanya dhulma kwa njia yoyote ile, kwa sababu visababu vile ambavyo vinasababisha mtu awe atadhulumu, Mwenyezi Mungu hana. Yeye ni mkamilifu na haya yote yanatoka kwa binadamu, na ndio sababu Mwenyezi Mungu kama asemavyo, laisa bidhallamin lilabid.
Lil
Sasa kwa hivyo, kwa mukhtasari tunaona ya kwamba kwa hivyo akida ya tauhid inasema tauhid fil khalikia ni kwamba tunaamini ya kwamba uumbaji kwa njia ya kujitegemea katika hali ya kuwa istiqlalan, independently, ni Mwenyezi Mungu. Yeye ndio muumbaji na mambo yote anafanya bila kulazimishwa au bila kuzuiwa na chochote.
Naam.
Na ama watendaji binadamu Wana uwezo kwa kanuni ya illa na maalul, kama vile tumesema ni kanuni ambayo ipo Mwenyezi Mungu amefanya ya kwamba viumbe wanafanya, hafanyi vitu vyake ila kwa sababu, lakini sababu zenyewe, sababu na visababishwa ni kwamba hivi ni sababu ambazo sio kamili, yani ni silsila ya visababu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Utakuta yani kwamba wewe ni sababu na juu yako kuna sababu nyingine na kuna masharti ambayo yatimie ndio yawe kitu kile kifanyike.
Naam. Mhm.
Sasa tunakuta sifa ya kitendo, kitendo chochote kinafanyika kitarudi pia kwa Mwenyezi Mungu kwa kiwango fulani na pia kwa kiwango fulani, ikiwa ni vitendo vizuri.
Mhm.
Lakini vitendo vibaya kama vile shari na dhulma hairudi kwa Mwenyezi Mungu, inarudi kwa mja mwenyewe ndio anafanya.
Mhm. Naam.
Na ama tukirudi kwa upande wa sifa, kitendo kile ambacho ni sababu, Mwenyezi Mungu ndi sababu ya juu na we ni sababu ya, au tuseme ya sababu ya mbali na sababu ya karibu.
Mhm. Mhm.
Unasema kuna sababu ya karibu na ya mbali. Nikifananisha mfano sababu ya mbali na ya karibu, hata ikawa nisije nikawapoteza, ngoja nisitoe mfano huo kwa sababu turudi kwenye Qur'ani vile inavyosema.
Mhm. Mhm.
Tunakuta ya kwamba kuna aya kadhaa ambazo zinazungumzia kuhusu jambo hili.
Mhm.
Tunakuta daktari kwa mfano anatibu na amekusaidia katika jambo hili na dawa inafanya kazi, lakini sababu ya karibu ya kupona kwako ni ile dawa, na juu kidogo ni daktari ambaye amekufanyia vile, amekushughulikia, na sababu ya ambayo sasa ni yenye nguvu kabisa ni Mwenyezi Mungu.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo uweza ukasema hii dawa imeniponyesha, lakini sio kibinafsi, kwa masharti mengine ya kwamba daktari amechagua dawa inayofaa, masharti mengine ambayo yanatakana yamefanywa, mimi nimekunywa nani, lakini sababu asili ni Mwenyezi Mungu.
Mhm. Mhm.
Nasema Mwenyezi Mungu ameniponyesha na dawa hii pia imeniponyesha kwa njia hii.
Mhm. Mhm.
Mtu anaposema kitu kama hicho, unakuwa na imani hiyo ya kwamba hii ni sababu, lakini si sababu asili, Mwenyezi Mungu ndio sababu asili.
Mhm.
Tukirudi, kuna aya zingine ambazo zipo, kwa mfano zinasema, zinanasibisha kitendo mara mbili kwa Mwenyezi Mungu na kwa binadamu.
Mhm.
Kuna aya inasema Mtume alipokuwa akipigana na maadui wale washirikina,
Mhm. Naam.
alipokuwa akiwapiga, Qur'ani inasema wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama, yani na wewe hukutupa yale mawe ulipotupa, lakini Mwenyezi Mungu ndio aliyetupa.
Mhm. Mhm.
Sasa hapo imenasibisha wewe hukutupa ulipotupa, ulipotupa yani umetupa kweli, lakini ulipotupa hukutupa ila Mwenyezi Mungu ndio aliyetupa yale mawe.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo kuna nisba kwa Mwenyezi Mungu, nisba kwako, yani umetenda kitendo hiki, lakini Mwenyezi Mungu pia amekuwezesha kufanya kitendo hicho.
Mhm.
Kwa hivyo sifa zote mbili zinapatikana. Aya Suratu Naziat aya ya 5.
Mhm.
Na kuna aya nyingine pia kuhusiana na kifo, inanasibisha kifo kwa binadamu nini, kwa malaika na inanasibisha kwa Mwenyezi Mungu.
Mhm. Mhm.
Inasema hata idha jaa ahadakumul maut tawaffathu rusuluna, yani hata inapofikia kifo, wakati kifo kinamjia, malaika wanachukua roho yako ya watu.
Mhm. Naam. Mhm.
Rusuluna, mitume wetu, yani malaika wanakuja wanafanya, wanachukua roho yako.
Mhm. Mhm.
Sura An'am aya 61.
Naam.
Na pia aya nyingine inasema Allahu yatawaffa al-anfus hina mautiha, yani Mwenyezi Mungu huzichukua nafsi wakati zinapofariki.
Mhm.
Yani kwa hivyo hapa tumeona malaika wanachukua nafsi, Mwenyezi Mungu anachukua nafsi.
Mhm.
Sasa hasa Mwenyezi Mungu anachukua nafsi kupitia kwa malaika, yani kwa kuwaidhinisha malaika kufanya vile.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo kitendo hiki kinasifiwa pande mbili.
Naam.
Na pia kuhusiana na kuendesha ulimwengu
Mhm. Nafikiri naashiria kwamba muda wetu tunaweza tukatosheka na aya hizi, kisha katika kipindi kitakachofuatia inshallah tutaweza kuendeleza na aya hizo.
umefikia mwisho, labda inshallah khair, inshallah.
Naam, tunakuomba msamaha na utatuia radhi inshallah.
Asante. La, hamna shida, hamna shida, tuenda kwa wakati pia.
Naam. Mpenzi mtazamaji, pia nawawieni radhi kwa sababu tumekata kipindi ambacho bado tunajifunza mengi. Usikose kuandamana nasi katika kipindi cha kesho ili uweze kupata ufafanuzi zaidi na murua inshallah kuanzia mwanzo. Tutamzahimu shekhe aweze kutupa tena kwa ufasaha Kufikia hapo nakuambia saum makbul na assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح رب الأملاك والروح، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها.
الرحمن الرحيم، الغفور الغفار، الوهاب الكريم، العزيز الجبار، العليم الحسيب، الحليم الرقيب، الظاهر الباطن، الرؤوف المجيب، العفو الرافع، التواب المانع، الفتاح الجامع، الضار النافع، الحكيم الخبير، السميع البصير، الحميد المحصي، العلي الكبير.